Karibu sana.
Kwenjugo oye! Samia safi! Safi. Nani kama mama? Hakuna. Naitwa Mwalimu Msusa, niko Handeni Sekondari, lakini vile vile mimi ni katibu wa Marafiki wa Maendeleo Handeni. MMAHA. Semeni MMAHA. MMAHA.
Wanafunzi, habari ya asubuhi. Naitwa Mwalimu Mustafa Musa, ni mhasibu wa taasisi ya Marafiki wa Maendeleo Handeni. Leo hii tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mama Mariam Mwanilwa tumewaletea zawadi. Tumewaletea sabuni, tumewaletea na taulo kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Wanafunzi wa wasichana tutawapa taulo mbili mbili na sabuni moja. Alafu pakiti sio mbili ya kama hii hapa. Alafu wavulana wao tutawapa sabuni. Karibuni sana.
Kwenjugo hoye! Oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mama Samia safi? Safi. Haya, poleni na masomo. Asante. Tunajua mko kwenye mitihani, lakini tumeona tuje tuwasalimie, lakini tuwahimize na tuwatia moyo katika kujitahidi kwenye masomo yenu. Sawa eh? Bila elimu hakuna kinachowezekana, si ndio? Kwa hiyo sisi taasisi yetu ya Marafiki wa Maendeleo Handeni tumechangishana hela kutoka mifukoni mwetu, tumeweza kununua taulo za kike, tutawagaia paketi mbili mbili wasichana na sabuni, lakini na wavulana na nyinyi tutawapa sabuni, sawa eh? Ili kwa siku chache basi muweze kuconcentrate kwenye masomo badala ya kufikiria labda uhaba wa sabuni na hizi mahitaji mengine muhimu kwa wasichana. Kwa hiyo baada ya kusema haya, sisi tunawategemea sana na tunawaombea masomo mema. Tunajua masomo ni magumu kwa sababu unasoma hujui maswali yatakujaje, si ndio? Lakini msikose kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kingine tunachowaasa sisi kama wazazi, dunia imebadilika, maadili yamepotoka kiasi kikubwa. Nyinyi msiwe sehemu ya tabia mbaya, sawa eh? Muwe watoto wazuri, lakini mjichunge. Mmesikia kuna watoto wanaibiwa. Nyinyi ni watoto bado, msijione wakubwa, sawa? Sisi kwetu nyinyi ni watoto wetu na tunawategemea, si ndio eh? Kwa hiyo mjichunge wenyewe. Mtoto mzuri anajichunga mwenyewe, msiamini watu, sawa eh? Pamoja na ndugu zetu. Nyinyi Wandele msiamini wavulana, wanaume wote, sawa eh? Kila mtoto na nyinyi wavulana, si ndio? Msiamini watu eh? Si ndio? Kuna wamama nao wanawapotosha eh? Kwa hiyo mjichunge wenyewe, nyinyi bado mna maisha marefu. Kila mtu basi amwombe Mwenyezi Mungu amjalie aishi kwa maisha aliyompangia, si ndio? Mtu mwingine asije akaharibu maisha yenu, akaharibu mipango yenu. Kwa hiyo sisi tunawaasa kama wazazi msome. Sisi wote tumesoma hapa. Mmesikia? Mimi mnaponiona hapa ni mkurugenzi. Na mimi nimesoma shule hizi za serikali. Kwa hiyo na nyinyi msome. Mama Samia si mnamwona rais, mnafikia amesoma shule gani? Shule hizi hizi, sawa eh? Kwa hiyo kila mtu awe na dhamira ya kufika juu juu zaidi, sawa watoto wangu? Basi tutaenda kuwagaia taulo za kike wasichana na sabuni, lakini na wavulana tutawapa paketi za sabuni. Asanteni sana, muwe na masomo mema na tunasubiri matokeo.